Yako magonjwa ambayo yanasababisha mama azae mtoto njiti ni pamoja na kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba pia kinaweza ikamfanya mama azae mtoto njiti. Maana sisi kama wataalamu tunapoona kwamba mama kapata tatizo la kifafa, na bila kujali kwamba umri wake wa kujifungua umefika au haujafika, na njia mojawapo ya kuweza kumsaidia ni pamoja na kumwondolea kile kiumbe ambacho kinasababisha mama awe na presha ya juu na kusababisha apate kifafa. Kwa hiyo kitendo hicho cha kumsaidia mama huyu kujifungua kabla ya wakati wake kinaweza kupatia mtoto njiti. Lakini pia yako magonjwa kama vile upungufu wa damu unaweza kumsababishia mama kuzaa mtoto njiti. Lakini pia ziko sababu zingine ambazo uwezo wa ile shingo ya kizazi kuweza kustahimili kitu kizito. Maana kila mama kuna kitu kinaitwa shingo ya kizazi kwa maana cervix. Sasa kama ile shingo ya kizazi haiwezi kustahimili uzito kwa sababu ya changamoto pengine ambazo hii shingo ya kizazi ilizonazo kwa maana ya magonjwa ama matatizo yoyote yale, inaweza kusababisha kwamba huyu mtoto hii njia ikafunguka kabla ya wakati wa mtoto kutimia au ile miezi ya mtoto kutimia tumboni, na hatimaye yule mtoto anazaliwa njiti.
Nikaona nianzishe CBO kwa ajili ya kutoa elimu kwanza ya uzazi vijijini, hasa kwa mama wajawazito kwamba wahudhurie kliniki kwa wakati na kwa vipindi vyote, hasa kuzuia zile hatari ambazo zinaweza kujitokea wakati wa ujauzito. Na baada ya kujifungua, kama mama mjamzito atajifungua mtoto njiti, tuweze kudili naye sasa kwa vifaa na mazingira rafiki kama vyumba, tukipata vyumba vya joto, mafuta yao na vifaa vingine kwa ajili ya kurahisisha ukuaji wao, kwa sababu niliamini tu kwamba mtoto njiti anaweza kuishi, ila anashindwa kwa sababu anakosa mazingira rafiki na vifaa ambavyo vinamfanya aweze kustahimili kupata lile joto na kupata ule uzito ambao unatakiwa kwa ajili ya kuendelea na kwa ukuaji wake vizuri. Kwa hiyo nimejitolea, nimetoa mabox mawili ya mafuta, haya mafuta ya nazi ambayo ni pure coconut kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu ni mafuta yao yanayowasaidia kupata joto, na hasa ukizingatia kipindi hiki ni cha baridi sana. Ziko pisi 288 ambazo zitawasaidia wamama ambao wako hapa odini kuwapaka watoto wao kwa muda na kwa wakati, ili waweze kupata lile joto ambalo linatakiwa kwa ajili ya kuwawezesha kupata uzito ambao unatakiwa ili kuweza kustahimili kuweza kukua vizuri.
Huduma za hapa ziko nzuri, walinishughulikia na mtoto wangu akatoka salama mpaka sasa hivi nashukuru mwanangu anaendelea vizuri. Dada, tunaomba Mwenyezi Mungu akutilie wepesi, akupe nguvu ulipotoka kwa hivyo vitu, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Tunashukuru sana hapo hospitali tunapata huduma nzuri, tunaendelea vizuri. Mwanangu huyu hapa anaendelea vizuri.
Sawa.
Namshukuru Mungu, maendeleo ni mazuri na mapokezi ni mazuri kwa ujumla. Kwa kweli nishughulikia fast sana. Nilifika nikivuja damu nyingi sana kutoka nyumbani, lakini yani nahisi nilitumia nusu saa na kupelekwa kwenye chumba cha operation na mwanangu nikamwokoa mzima.
Sawa.
Tunashukuru sana dada, asante.
Si chini ya watumishi nane, manesi nane, wakipungua sana sita. Lakini changamoto tulionayo kwa siku hapo nakuta kwamba tuna watumishi watatu wawili. Sasa jambo ambalo kwa kweli ni kazi kumfikia kila mgonjwa. Kwa hiyo kwa takwimu hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo tuna changamoto ya watumishi hapa kwetu. Hiyo ndio changamoto.
Ngoja tufanye kitu kimoja.
Nguvu kazi.
Inatakiwa hii kwa mfano hii tuende vizuri, inatakiwa mganga mkuu tukikutana pamoja, labda ukiwa na mganga mkuu tukikutana na mganga mkuu wa hapa, lakini tupate mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya, halmashauri ya mji, lakini pia na halmashauri zingine, tukifanya coordination na katibu tawala wa mkoa, tunaweza kuona wapi population ya wapi kuna wagonjwa wachache na wapi kuna wagonjwa wengi, ili tuweze kuona. Unajua, ukinyofoa kwenye wagonjwa wachache ukawaleta hapa ni nafuu zaidi.